Utekelezaji wa majukumu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeendelea kutekeleza majukumu yake ya kila siku ikiwa ni ulinzi, mafunzo, mazoezi kwa maafisa na askari kwa ajili ya kuwaweka katika hali ya utayari. Hali ya ulinzi na usalama ndani ya nchi kwa ujumla ni shwari, licha ya uwepo wa matishio ya kiusalama, hasa tishio la kigaidi na itikadi kali. Wanamtandao wa kigaidi wamekuwa wakiwalingania vijana wetu wenye umri wa miaka kati ya 15 na 35 kisha kuwasafirisha kwenda kujiunga na vikundi vya kigaidi hususan katika nchi za DRC, Msumbiji na Somalia, hali inayoonyesha upo ukuaji wa tatizo hilo hapa nchini. Aidha, dawa za kulevya, matumizi mabaya mitandao ya kijamii na ongezeko la wahamiaji haramu ni miongoni mwa masuala yanayohatarisha hali ya usalama ndani ya nchi yetu. Hata hivyo, matishio hayo yanaendelea kudhibitiwa kwa ushirikiano na vyombo vingine vya usalama. Mheshimiwa Rais, changamoto kubwa katika mikoa yetu ya magharibi kwa sasa ni uwepo wa wakimbizi na waomba hifadhi wa muda mrefu. Tanzania imekuwa ikipokea maombi waomba hifadhi na wakimbizi kutoka nchi ya Burundi tangu mwaka 1972, Rwanda tangu mwaka 1994 na DRC tangu mwaka 1996. Idadi ya wakimbizi 27,000 kutoka Burundi wa mwaka 1972 hawakuwekwa katika kambi za wakimbizi. Badala yake serikali iliamua kuwagawanya katika vijiji 73 vilivyopo katika mkoa wa Kigoma. Wakimbizi hao na familia zao bado wanaendelea kuishi katika vijiji hivyo na kwa kutumia mbinu mbalimbali kuhakikisha uzao wao unapata uraia wa Tanzania bila kufuata sheria. Aidha, serikali ya Burundi na serikali ya Tanzania zimekuwa zikiwashawishi wakimbizi hao kurejea nchini mwao bila mafanikio. Mheshimiwa Rais, kuanzia tarehe 1 Januari 2023 hadi tarehe 31 Disemba 2023, jumla ya waomba hifadhi idadi 138,149 walipokelewa nchini Tanzania, ambao sehemu kubwa ni kutoka DRC, Rwanda na Burundi. Kutokana na mahitajio ya awali, mahojiano ya awali, imebainika kuwa waomba hifadhi wengi wamekuja Tanzania kwa sababu za kiuchumi, kwani Tanzania inaonekana kuwa na fursa nyingi za kiuchumi kuliko nchi walizotoka. Hata hivyo, sababu hizo zinawafanya wakimbie nchi zao, zinazowafanya wakimbie nchi zao zinawakosesha sifa za kupewa hadhi ya ukimbizi. Ni maoni yetu kwamba kuendelea kuwepo kwa muda mrefu kwa waomba hifadhi na wakimbizi hao nchini ni tishio la kiusalama, kwani taarifa zilizopo ni kwamba baadhi ya waomba hifadhi hao au wakimbizi au familia zao wameajiriwa serikalini kwa nafasi mbalimbali na wengine wamepewa teuzi serikalini katika nafasi zenye maamuzi. Hali ya mipaka. Mheshimiwa Rais, hali ya ulinzi na usalama katika mipaka yetu ni shwari. Hata hivyo, naomba nielezee hali ya usalama kwa baadhi ya mipaka yetu, hususan mpaka wetu wa nchi ya Msumbiji kwa upande wa kusini na mpaka wetu wa nchi ya DRC kwa upande wa magharibi ifuatayo. Mpaka wa Tanzania na Msumbiji. Hali ya usalama katika mpaka wa Tanzania na Msumbiji ni shwari. Hali hii ya utulivu imetokana na juhudi mbalimbali zilizochukuliwa na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na serikali ya Tanzania na Msumbiji kudhibiti tishio la ugaidi kutoka kundi la Ansar Sunna wa Jamaa lililopo nchini Mozambiki. Aidha, operesheni ya kulinda amani nchini Mozambiki kwa mwamvuli wa SADC inatarajiwa kuanza kuondoka au kuisha nchini Msumbiji mwezi Machi na hadi kufikia tarehe 15 Julai 24 misheni hiyo itakuwa imefungwa rasmi. Kuondoka kwa Samim katika jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji kunaweza kuathiri usalama wa nchi yetu kwa kuwa kundi hilo bado lipo active. Mpaka wa Tanzania na DRC. Hali ya ulinzi na usalama katika mpaka wetu na DRC kwa ujumla ni shwari. Hata hivyo, mashariki mwa DRC hali bado sio shwari kutokana na uwepo wa vikundi vyenye silaha vikiwemo The March 23 Movement, yani M23, na Allied Democratic Forces, yani ADF, kuendelea kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya jeshi la serikali ya DRC na mauaji ya raia wasiokuwa na hatia. Kufuatia kuendelea kuzorota kwa hali ya usalama mashariki mwa DRC, serikali ya DRC imekuwa ikiishutumu Rwanda kuwasaidia M23 kwa kutoa askari, silaha na zana. Aidha, kwa upande mwingine, Rwanda inaishutumu DRC kushirikiana na kundi la waasi wa Democratic Forces for Liberation of Rwanda, yani FDLR, ambalo linashutumiwa kutekeleza mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Migongano hiyo imepelekea kufungwa ofisi za ubalozi wa Rwanda nchini DRC. Kwa upande mwingine, wananchi wa serikali ya DRC wanaendelea kushinikiza majeshi ya Umoja wa Mataifa, yani MONUSCO, kuondoka DRC baada ya kuonekana kushindwa kurejesha amani ya kudumu mashariki mwa DRC. Kutokana na shinikizo hilo, tarehe 19 Disemba 2023 Umoja wa Mataifa ulipitisha resolution namba 2717 ya mwaka 2023 na kujumuisha mpango wa MONUSCO kuondoka DRC ifikapo tarehe 20 Disemba 2024. Aidha, serikali ya DRC ilikataa kuongeza muda wa operesheni ya kulinda amani nchini DRC kwa mwamvuli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani EACRF. Hivyo misheni hiyo imefungwa rasmi tarehe 7 Januari 2024. Kufuatia maamuzi ya serikali ya DRC ya kutaka MONUSCO na EACRF kuondoka, serikali ya DRC iliomba Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC, kupeleka vikundi vyake vya kijeshi nchini humo kwa nia ya kushirikiana na jeshi la DRC kukiangamiza kikundi cha M23 na hatimaye kurejesha hali ya amani nchini DRC. SADC iliridhia kupeleka kikundi chake cha kijeshi chenye jumla ya wapiganaji 3997 chini ya misheni inayoitwa Southern African Development Community Mission in DRC, SAMIDRC. Kuanzia tarehe 15 Disemba 2023, vikundi hivyo vimeanza kuingia nchini DRC kwa kutumia usafiri wa SADC. Mheshimiwa Rais, ulinzi wa amani. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaendelea na ushiriki wake katika majukumu ya ulinzi wa amani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na kikanda. Jumla ya maafisa idadi 356 na askari 2497 wanashiriki misheni mbalimbali katika nchi ya Lebanon, Jamhuri ya Afrika ya Kati, DRC na Msumbiji pia. Kwa ujumla, majukumu hayo yanatekelezwa kwa weledi na mchango wa Tanzania katika kupigania usalama unazidi kuheshimika na kutambulika kote duniani. Mheshimiwa Rais, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaendelea pia kushiriki katika operesheni za ulinzi wa amani za kikanda nchini Msumbiji, yani SAMIM, ambako tumepeleka maafisa na askari. Aidha, kwa kupitia makubaliano ya uwili uliridhia kupelekwa kwa kikundi chetu kingine nchini Msumbiji. Operesheni za pamoja zimeleta matokeo chanya ambapo hali ya usalama katika mpaka wetu wa kusini imeimarika kutokana na ukweli kwamba sehemu kilipo kikundi cha Ops Koboko ni karibu na mpaka wa Tanzania na Msumbiji. Operesheni za ndani ya nchi. Mheshimiwa Rais, licha ya kushiriki katika operesheni mbalimbali za nje, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaendelea na operesheni za ndani ikiwemo operesheni Mamba katika mikoa ya Mtwara, Ruvuma kwa ajili ya kukabiliana na matishio ya kigaidi katika mpaka wetu wa kusini. Kama nilivyoeleza hapo awali, uwepo wa operesheni hiyo umewezesha kukidhibiti kikundi cha kigaidi kutoka Msumbiji kuvuka mpaka na kufanya matukio ya kigaidi nchini mwetu.